Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua.
Tunduma oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kunipa fursa ya kuongea kwa dakika moja. Limezungumza swala la foleni ya malori hapa Tunduma, Mheshimiwa Rais, ambayo ipo kwenye sekta yetu. Hakuna jema linalokuja bila changamoto zake. Mheshimiwa Rais, mwaka 2022 ulifanya ziara nchini Zambia, na hii ni baada ya kuona changamoto ya mpaka wetu huu. Wakati huo malori yaliyokuwa yanapita hapa yalikuwa 124,000. Umefanya maboresho mbalimbali ya kibiashara pamoja na bandarini. Matokeo yake malori yameongezeka kutoka 124,000 mpaka 261,000. Mzigo umeongezeka uliokuwa unapita hapa kutoka milioni 3 wakati ule mpaka milioni 6.2 milioni. Hata fedha iliyokusanywa imeongezeka kutoka bilioni 76 mpaka 159. Ongezeko hili karibu mara mbili mara tatu lina changamoto zake. Ulipoboresha bandari, mzigo unaokwenda Zambia ulikuwa milioni 1.1 milioni. Leo kutoka bandari yetu iko milioni 2.2 milioni. Kongo ilikuwa milioni 1.9 milioni wakati huo, baada ya maboresho makubwa imefika milioni 4. Changamoto hizi lazima ziambatane. Mambo matatu Mheshimiwa Rais umetupa kibali tuyafanye kama wizara chini ya waziri wetu mpendwa Profesa Makame Mbarawa. La kwanza, skana kama ambavyo limezungumzwa. Upande wa kwetu wa Tanzania skana yetu inafanya kazi vizuri. Upande wa pili wa wenzetu kwa ni changamoto. Umeidhinisha bilioni zaidi ya 11. Skana hiyo imeshanunuliwa, tupo hatua za mwisho kuja kuiweka hapa ili shughuli yetu ifanyike vizuri. Mbili, tulikuwa na changamoto ya mifumo, system integration, kusomana kwa mifumo kati ya upande wa za Revenue Authority na TRA. Vikao vinaendelea na sio muda mrefu na kwenda kuhitimisha, Mheshimiwa Rais. Tatu, bandari kavu ambayo inajengwa pale. Mheshimiwa mbunge amezungumza pamoja na watu wengine. Hii Mheshimiwa, tukushukuru sana kwa sababu bandari kavu ulioidhinisha ianze kujengwa pale itakwenda kusaidia na kuokoa mengi. Magari baadaye kukaa barabarani yatakaa ndani ya bandari kavu. Lakini pili, shughuli nyingi zitafanyikia pale, zitaisha. Baada ya kutoka pale kisha kamilika moja kwa moja, kama ni Zambia itaenda huko, kama ni Kongo itaenda huko. Lakini bandari kavu ikiwa hapa, Mheshimiwa Rais, inawapunguzia mzigo wananchi wote wa ukanda huu, kuanzia Rukwa, Mbozi yote hii, kwa maana mkoa wa Songwe mpaka kule Ileje mpaka Kyela pamoja na nchi jirani. Mheshimiwa Rais, Mungu akulinde, uendelee kutusaidia ili biashara iendelee kuchechemua. Asante sana Mheshimiwa Rais.